بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Jumada Ula mwaka 1439، katika darsa ya kitabu Talkhisu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam للعلامة Al-Albani rahimahullah ta'ala. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia alqiraatu ba'da al-Fatiha. Tukataja masala ya hukumu qiraati sura ba'da al-Fatiha au ba'da Fatihati al-Kitabi fi ar-rak'atayn al-ulayayn, hukumu ya kusoma sura baada ya sura al-Fatiha katika rakaa mbili za mwanzo. Na leo biidhnillah taala tutaingia katika masala ya pili katika masail ambayo tumenuia kuyasoma yanayofungamana na maudhui hii. Masala yenyewe ni hal yuqra'u fi ar-rak'atayn al-ukhrayayn shay'un ma'a al-Fatiha. Je, katika zile rak'a mbili za mwisho katika swala ya rak'a nne atasoma mtu chochote baada ya sura al-Fatiha? روى البخاري ومسلم عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الركعتين الأوليين من الظهر والعصر بفاتحة الكتاب وسورة يسمعنا الآية أحيانا. صحابة أبو قتادة رضي الله عنه وسلم kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika rakaa mbili za mwanzo katika sala ya dhuhuri na sala ya alasiri suratul Fatiha, na akisoma na sura baada yake. Wayusmi'una al-ayata ahyanan, na mara moja moja akitusikilizisha aya. Bimaana Mtume sallama alikuwa akisoma kwa siri, lakini wakati mwingine akipaza sauti kwa aya moja moja, si kila wakati. Ikawa wasikia ni sura gani anayosoma baada ya nini? Suratul Fatiha. Qala wa yaqra'u fi ar-rak'atayn al-ukhrayayn bi Fatihati al-kitab, na katika rakaa mbili za mwisho akisoma suratul Fatiha peke yake. فهذا الحديث يدل على الاقتصار على الفاتحة في الركعتين الأخريين. Tazama hii hadithi utakuta kuwa iko wazi kuwa zile rakaa mbili za mwisho alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma suratul Fatiha peke yake. Walakin yu'ariduhu ma rawahu al-Imam Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Kuna hadithi ukitizama ni kama yagongana na hadithi hii katika Sahih Muslim kutoka wasahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الظهر في الركعتين الأوليين في كل ركعة قدر 30 آية. صحابة أبو سعيد الخدري رضي الله عنه سمع alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika swala ya dhuhuri katika rakaa mbili za mwanzo, katika kila rakaa kadri ya aya 30, ya kwanza na ya pili. Qala wa fil ukhrayayn qadra 15 ayatan au qala nisfa dhalika, na katika rakaa mbili za mwisho akisoma kadri ya aya 15 au nusu ya kile alichokuwa akisoma katika rakaa mbili za mwanzo. Hii hadithi iko wazi kwa Mtume sallam alikuwa akisoma pia katika rakaa mbili za mwisho. Wa fil asr, endelea kusema sahaba Abu Sa'id al-Ansari radhiyallahu anhu al-Khudri asema wa fil asr fi ar-rak'atayn al-ulayayn fi kulli rak'atin qadra qira'ati 15 ayatan wa fil ukhrayayn qadra nisf dhalika. Na katika salatu al-asri rakaa mbili za mwanzo akisoma kadri ya aya 15, bimaana rakaa mbili za mwisho za dhuhuri zimefanana na rakaa mbili za mwanzo za asri, na rakaa mbili za mwisho za asri ni nusu ya rakaa mbili za mwanzo za asri. Hapa tuna hadithi mbili zote ni sahihi. Ile imepokewa na Bukhari na Muslim na imepokewa na Imam Muslim, hadithi ya Abi Qatada na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. ذهب بعض العلماء إلى الجمع بين حديثي أبي قتادة وأبي سعيد. Baadhi ya wanaovyuoni wakaenda katika kuleta uwiano baina ya hadithi hizi mbili, hadithi ya Abi Qatada na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, بأن حملوا حديث أبي قتادة على الغالب والأكثر من فعل الرسول صلى الله عليه وسلم. Wakaibebea hadithi ya Abi Qatada ambayo yasema kuwa alikuwa hasomi isipokuwa suratul Fatiha katika rakaa mbili za mwisho, kuwa hili jambo ndio alikuwa akilifanyia zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadith Abi Sa'id على أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يزيد على الفاتحة في الركعتين الأخريين أحيانا. Na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu arda wakaichukulia kuwa ni dalili ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahyanan, mara moja moja, alikuwa akiongeza juu ya suratul Fatiha katika rakaa mbili za mwisho. Ufahamu huu ni nani katika wanaovyuoni waliosema? Tutataja baadhi. Qala as-San'ani rahimahullah ta'ala, al-Imam as-San'ani asema ويحتمل أن يجمع بينهما بأنه صلى الله عليه وسلم كان يصنع هذا تارة فيقرأ في الأخريين غير الفاتحة معها. Kuna ihtimali pia hapo tuweze kuibeba sema kuwa katika kukusanya hadithi hizi mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya hili mara na hili lingine pia. Kwa hivyo asoma katika rakaa mbili za mwisho isiyokuwa suratul Fatiha, wa yaktasiru fihima ahyanan, wakati mwingine asoma suratul Fatiha peke yake akakwamia hapa, na wakati mwingine huongeza na sura nyingine baada ya suratul Fatiha. Fatakunu ziyadatu alaiha fihima sunnatan tuf'alu ahyanan, kwa hivyo itakuwa kule kuzidisha baada ya suratul Fatiha ukasoma sura nyingine katika rakaa mbili za mwisho Ni sunna inayofanywa mara moja moja, si kila wakati. Watutraku ahyanan, na wakati mwingine pia fanya nini? Waiwacha. Kwa hivyo yafanywa na yawachwa. وقال ابن القيم رحمه الله، الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى سمه: وعلى هذا فيمكن أن يقال، وإذا كسمة إن هذا أكثر فعله، يعني العمل بما في حديث أبي قتادة. Hadithi ya Abi Qatada inayosema kuwa rakaa mbili za mwisho alikuwa akisoma suratul Fatiha peke yake, Ibn Qayyim asema tuweza kusema kuwa ndiyo mara nyingi alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. وربما قرأ في الركعتين الأخريين بشيء فوق الفاتحة كما دل عليه حديث أبي سعيد. Na huenda wakati mwingine katika rakaa mbili za mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma juu ya suratul Fatiha sura nyingine kama ilivyo katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa arda. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: الذي يظهر أن إمكان الجمع حاصل بين الحديثين. Jambo ambalo ladhihiri hapa ni kuwa yawezekana kukusanya baina ya hadithi hizi mbili. Fayuqalu, isemekane hivi: inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam ahyanan yaf'alu ma yadullu alayhi hadithu Abi Sa'id, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja moja alikuwa akifanya kile ambacho chaelezewa na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kuwa alikuwa mara moja moja akisoma baada ya suratul Fatiha sura ya pili katika rakaa mbili za mwisho. Wa ahyanan yaf'alu ma yadullu alayhi hadith Abi Qatada, na wakati mwingine akifanya kile ambacho chaelekezwa katika hadithi ya Abi Qatada kuwa alikuwa akisoma suratul Fatiha peke yake. Kwa hiyo kujengea hapa, aweza mtu kuswali katika swala ya rakaa nne, rakaa mbili za mwisho wakati mwingine akasoma suratul Fatiha, sura inayofuata ya pili yoyote, na zaidi alikuwa akisoma suratul Fatiha peke yake. Mmefahamika hapa? Nikisimama hapa sasa mmeelewa hili swali? Mimi nitasimama hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.